Wekelewa mkono, hawa watu wapone na wakombolewe na wafunguliwe, kama jinsi mheshimiwa alivyosema, diabetes, it is a diabetes day. Na diabetes imekuwa ni ugonjwa ambao inaua watu kwa kiwango kikubwa. Ndivyo damu ya Yesu Kristo imekuwa na nguvu ya kuponya watu kwa kiwango kikubwa. Ninasema in the mighty name of Jesus Christ, watu hawa wapone magonjwa yote in the name of Jesus Christ. Hakuna diabetes, hakuna cancer, hakuna pressure, hakuna arthritis, hakuna HIV, hakuna pneumonia, hakuna leukemia, hakuna asthma, hakuna pressure katika maisha yenu, na hakuna umasikini wala ufukara. In the name of Jesus. Mfalme ukatende sasa, na kila mmoja wao atakuja kukiri during your day of dowry, Jesus healed my body. Na Bwana Yesu natangaza kuanzia sasa kwamba wote walioamini na wasioamini tumewaaminia, wote wamepona, wamekombolewa, wamefunguliwa na wako huru. In Jesus' mighty name I pray, decree and bless your life. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Naomba tukae dakika moja. Nina ushauri napo dakika moja tu, alafu nitawaomba tupeane nafasi kwa His Excellency na Her Excellency and the entire kuondoka kwanza. Kama watarudi kwa gari ama watarudi katika VIP tent, tutawapa nafasi kwanza, lakini ninawaomba vijana, kitu kinaitwa marriage very important. Najua saa hii hakuna mtu anatamani kusikia habari za ndoa. Siku moja utatamani ndoa. Vijana, nendeni mkaoe na muolewe. Ukiona sote tuko hapa kwa ajili ya watu wawili, inamaanisha ndoa ni kitu muhimu sana. Kwa sababu mwingine aliua mwingine, usikatae ndoa. Kwa sababu mwingine alipiga mwingine kwa ndoa, usikatae ndoa. Umesikia Mheshimiwa His Excellency Kalonzo amewaambia kwamba mimi na familia yake tuko very close, hata na watoto wake. Ndoa ni kitu muhimu. Kama sio ndoa, hatungekuwa hapa. Kwa hivyo kijana wa kike, nenda uolewe. Na hata kama hutaki kuolewa, nimekutumia roho ya kuolewa.